Zaidi niseme wakati mwanadamu anapata hii neema ya kusikia sauti ya Mungu, hapo ndipo Mungu anaanza kumwandaa mwanadamu kwa sababu ya wakati na majira ambayo aliweka kwa sababu ya. Kama tuko pamoja, sema amen. Kulikuwa na watu wengi wakati wa Ibrahimu, lakini neema ya Mungu ikamshukia mtu anaitwa Ibrahimu, na Mungu akaongea na yeye. Na mimi nataka nikuambie, tuko watu wengi dunia hii, tuko watu wengi Kajiado hii, lakini wewe umeketi hapo kunisikiliza, wewe umepata neema, wewe umeingia katika nyumba ya Mungu, wewe umemwamini Yesu, wewe umemkubali Yesu Kristo, umekubali kuokoka. Nataka nikuambie ni neema imekupata kwa sababu ya wakati na majira ambayo Mungu ameweka kwa sababu yako. Sijui kama tuko pamoja, sijui kama tuko pamoja. Kama tu uko hapa na unanisikiliza, nataka nikuambie neema imekushukia ili kwamba wakati na majira ya kile Mungu alikusudia juu ya maisha yako kije kitimie na kitendeke na kifanyike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ila niseme hivi, Mungu anapotaka majira na wakati wake ufike juu ya mtu, anamuita na anaanza kumwandaa na kumtayarisha kwa sababu ya wakati na majira yake juu ya maisha yule mtu. Na tuko na kanisa ambayo hawajaelewa vile Mungu anafanya kazi, hawajaelewa. Watu wamekimbia wakasema Bwana asifiwe, wakaingia ndani ya kanisa wakaanza kusifu na kuimba, na sio mbaya, lakini hawajaelewa vile Mungu anafanya kazi, vile Mungu anafanya kazi. Na niseme ya kwamba majira ya Mungu na wakati wa Mungu haitimii kwa watu wote, ila inatimia kwa watu ambao amewaita, akawapanga, akatembea na wao, ili kwamba pale mbele atimize kile alikusudia. Na mimi katika ibada hii Roho Mtakatifu amenifunulia ya kwamba hakika Mungu ametuokoa, ametuingiza katika maisha ya wokovu, maisha ya utakatifu, kwa sababu kuna mambo makubwa, mambo ya ajabu angependa kutimiza au kufanya kutupitia kabla hatujaondoka katika ulimwengu huu. Kama tuko pamoja, sema amen. Sema amen. Na kitu imenifurahisha, haijalishi mumeanzana wapi na Mungu. Unaweza anza ukiwa mdogo, hapo katikati, hata ukiwa mzee. Wakati Ibrahimu akianza kutembea na Mungu alikuwa na miaka mingi, haikuwa michache. Wakati Samuel ameanza kutembea na Mungu alikuwa kijana mdogo. Wakati Yeremia alianza kutembea na Mungu alikuwa ni kijana mdogo. Kwa hivyo huwezi sema mimi niko mdogo, Mungu hajaanzana na mimi. Huwezi sema mimi nimezeeka, Mungu hajaanzana na mimi. Injili hii ama habari hizi na uhubiri ni za kuanzia mdogo mpaka ule anasema ako mzee. Angalia aliye karibu naye, mwambie wacha kuzeeka, kwa Mungu hakuna hiyo. Kwa Mungu hakuna kusema hii ibada ni ya watu wazima. Angalia mtu mwambie, pamoja na makasoro yako, pamoja na mashida, pamoja na aibu, pamoja na ujinga, lakini pamoja na hiyo ujinga Mungu alianza kutembea na sisi. Sema amen. Tuseme fire, tuseme touch, tuseme receive. Ati alafu kutoka kwa ibada hii uko na kila kitu. Angalia mtu mwambie ifanyange kazi hivyo. Angalia mtu mwambie haiendi hivyo. Na mimi naona watu wengi hapa ni kama wale wamekuja kwa receive. Wangapi walikuja kwa receive? Wangapi walikuja kwa deliverance? Sikia nikwambie kile Mungu anafanya. Ibada kama hii, kama unasumbuliwa na mapepo itatoka hapo hapo, lakini maanishi haimaanishi sasa umebarikiwa na umefanikiwa. Sijui kama tuko pamoja. Ibada kama hii, kuna mashida Mungu atamaliza hapo hapo, na moja wapo ni wewe kusumbuliwa na mapepo na majini na wachawi. Hiyo inafaa ukitoka hapa mapepo imekuachilia. Kama tuko pamoja, sema amen. Hiyo sasa haina season eti Mungu anaacha mapepo ikutese, mapepo ikutese mpaka 20 mpaka 2030. Mungu afanyagi hivyo. Na ndio unaona Yesu alisi kanisa ifai kuwekwa katika pesi na katika msingi wa deliverance. Deliverance ni sehemu ndogo sana ya huduma. In fact, hata kulingana na Yesu deliverance, Yesu alisema na ishara hizi zitaandamana. Hebu sikia vile Yesu Aliweka deliverance chini. Leo deliverance inakuwa eti kama mtu anatoa pepo tunaona kama ndio amepakwa mafuta sana. No. Yesu alisema ishara hizi zitaandamana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa. Kama kuna waaminio hapo waseme amen. Are you a believer? And this sign shall follow, shall accompany those who believe. In my name they will cast out demons. Hajasema reverend. Na leo natangaza kwa Free Pentecost, tunahitaji kila mshirika apokee neema ya deliverance katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama tuko pamoja.
Inafaa wakati praise ilikuwa inaendelea, wakati sifa ilikuwa inaendelea, zilichomeka zikaanza kuendaenda kabisa, na kila mmoja akitoka kwa ibada hii anafaa kutoka akiwa free and free indeed in Jesus mighty name. Kama tuko pamoja, sema amen. Sema amen. Tunakataa kanisa ambayo kazi yake ni kutoa mapepo.
Hiyo tunakataa kabisa. Ni kama mimi sikuitwa kutoa mapepo. Kazi ya kutoa mapepo ni ya wale waaminio. Mimi nimeitwa kuimarisha kanisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndio juzi nikasema la Sunday watu wamejua eti tunaenda kanisani kutolewa mapepo na unabeba sadaka ya kutolewa mapepo. Uliza aliye karibu naye, muulize ulishatoa sadaka kutolewa mapepo? Ati sasa umebeba sadaka ya kutoa nini? Hata nikasema juzi eti mtu akimaliza siku hizi kutolewa pepo anauliza na tunalipa pesa ngapi? Naye pasa ako na njaa, ako na kiangazi. Sema hii kwanza vile imetusumbua. Hii kwanza unaona vile ulikuwa unarukaruka. Hii ni 50. Nilisema hakuna siku nitaipinda injili. Nitahubiri injili kwa usahihi katika jina la Yesu Kristo.
Na hakuna chochote nahitaji. Kile nasema ni kwamba kubarikiwa na kufanikiwa sio kutolewa mapepo. Kutolewa mapepo ni neema Mungu ameachilia watu wake wasisumbuke na wasisumbuliwe na mapepo, wakiwa wanangojea kubarikiwa na kufanikiwa kulingana na wakati ambao Mungu
aliweka. Sijui kama tuko pamoja. Na ukitolewa mapepo usifikirie ni sasa uko na kila kitu. Mungu anaamua tu enjoy afya. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambayo inaweza kutendeka ghafla ambayo inahitaji season and time of God ni uponyaji.
If you are sick, unahitaji kupona hapo hapo. Mungu hawezi kusema mpaka ungoje next year nikuponye. Hawezi kusema mpaka after 10 years. Uponyaji unafaa kuwa hapo hapo. Na ndio popote Yesu alienda, hakuhitaji nini, aliponya watu hapo hapo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na kama kuna wagonjwa hapa wanahitaji kupona, ibada zetu zikiendelea.
Kama tuko pamoja sema amen.
Ukaanza kuona kama Mungu sio wa kweli. Wacha nikwambie, kuna kitu kinaitwa wakati wa mwanadamu na pia kuna kitu kinaitwa wakati wa Mungu. Na leo Mungu akanipatia ujumbe huu nije niwaambie ya kwamba usiogope kama wakati wako hakukubariki, kuna wakati wake ambao anajua na ameweka yeye mwenyewe. Na kile huwa tunasema ni kwamba Mungu hakuji haraka na Mungu hachelewi, anakuja kwa wakati wake.
Wizi, corruption, ukora imeingia kwa sababu watu wamengoja Mungu mpaka wakatumia plani zao. Angalia mtu mwambie, wacha hiyo plani yako, ngoja Mungu.
Pendwa, katika ibada hii nataka nikwambie Mungu anakuwazia, amekupangia. Kuna mambo mazuri makubwa iko mbele yako. Kile unahitaji kujua ni mpaka wakati wa Mungu ufike. Praise the name of the Lord. Kama tuko pamoja sema amen. Inua mikono yote miwili sema mambo yote inawezekana kwa Mungu. All things are possible with God. Praise the name of the Lord. Devil is a liar. Devil is a liar. Hakuna kitu iwezekani wakati wa Mungu ukifika.
Kama tuko pamoja sema amen. Gonga watu wawili watatu, ambie wacha kuvunjika moyo, ngojea wakati wa Mungu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia wakati wa Mungu unakuja kutimia katika maisha yako. Mungu kwa nini alikuokoa? Kwa nini alikuleta katika ufalme wake, katika nyumba yake? Kuna mambo makubwa anataka fanya na wewe, na Mungu hajamalizana na wewe. Ndio maana uko hai, ndio maana unaishi, ndio maana korona ilikuacha, ndio maana kansa haijakupata, ndio maana ukimwi haijakupata, ndio maana mapepo haijakumaliza. Maana Mungu ako na mpango mzuri, ako na Ni kwa muda tu, kile kinangojewa ni wakati wa Jehova, ni wakati wa Jehova. Makarabosha walimwita Sara tasa, walimwita tasa mpaka ule maid akamdharau. Kumbe kuna wakati wa
Nakumbuka siku nyingine tulienda na mama kanisa ingine pale, tulienda kujaribu kwenda tukahubiri. Baada ya kuhubiri, mimi nikatoa 100, mke wangu akatoa 50 sadaka. Tulipotoa hiyo ndio tuliwekewa kwa bahasha, tukarudishiwa 100 na 50 ya mama. Kujaribu kufungua bahasha, ni Mungu ananiambia wewe huoni, badala uwabariki unachukua.
Mungu anisaidie. Imefika wakati nikienda kwa hizo branches, ninaenda nikiwa loaded, niko na bahasha, niko na injili, niko na fire. Oh my God, praise the name of the Lord. Kama tuko pamoja sema amen. Inua mikono sema amen. Sema amen. Sema neema. Kila mtu inua mikono sema neema.
Let me tell you, neema ya Mungu ikikushikilia, kuna wakati ikifika tu utapanda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninapomalizia, unapoinua kiwango cha maombi kinakusaidia kungoja wakati wa Bwana.
Ningekuwa wewe ningeweka kasmile na niseme nitaomba sana. Sema nitaomba sana.
The more you pray, the more the grace, the power and the anointing comes upon you that will make you to wait upon God`s time and season. Praise the name of the Lord. Ukiacha kuomba unatolewa kwa laini ya Mungu. Ndio unaona Ibrahimu aliomba mpaka analala chini. Nimekuja kukuambia inua kiwango cha maombi ili ungojee wakati wa Mungu juu ya maisha yako. Angalia mtu mwambie inua kiwango cha maombi.
Ni kama hajasikia, anasema aje? Wapendwa, mnasikia vile nasema ama mnasikiaje jamani? Hebu uliza aliye karibu na wewe, unasikia ujumbe ama unasikia usingizi? Amesema aje?
Amesema aje?